Nawaambieni bayana mambo mshike mshike, nderemo navyo vifijo, shangwe iso na kifani. Leo tunaadhimisha kuzaliwa CCM.
Uchungu wa mwana mtoto mleavyo. Nawashukuru sana watu wa misheni kutoka kata mbalimbali, kama alivyoashiria katibu wangu wa siasa. Saa hii sasa tunakwenda kwenye mpambano wetu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu, lakini kwa kazi mlioifanya watu wa Sikonge na kata zingine kiwilaya kupata 98%, hongereni sana wanachama wa Sikonge. Sasa basi, kufikia siku ya leo tarehe 4 mwezi wa pili, maadhimisho ya kiwilaya Chama cha Mapinduzi, tuko misheni rasmi sasa kwa kusema kwamba tayari shughuli ya chama imefika, na sisi ndio wanachama na wenye chama ndio sisi.
Naomba nianze kwa kuitamka sherehe yetu ya leo au maadhimisho yetu ya leo ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, ambacho kwa leo kauli mbiu yake imetamkwa na waimbaji hapa, inasema shiriki uchaguzi kwa uadilifu mwaka 2025 na kazi iendelee. Hiyo ndio kauli mbiu. Kwa hiyo ukipewa ugeni rasmi huwezi kwanza kuacha kusema kauli mbiu na ukaendelea mambo yako. Kwa hiyo nimetamka kwanza kauli mbiu yetu hiyo na baadaye mambo mengine yaendelee. Kipekee ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya maadhimisho haya. Hakuna asiyefahamu kwamba tarehe 5 ya mwezi wa pili ya mwaka 1977 ndipo kilizaliwa Chama cha Mapinduzi. Na chama hiki cha Mapinduzi kilizaliwa kutoka kuzaliwa kwa nani na nani? Ni muunganiko wa vyama viwili, hicho kimoja cha ASP, Afro Shirazi Party cha kule Zanzibar, na huku kwetu kutoka kwenye chama cha TANU, Tanganyika African National Union. Vilipounganishwa vile vyama viwili vikamzaa mtoto anaitwa Chama cha Mapinduzi. Na leo hii mtoto Chama cha Mapinduzi sasa ni mtu mzima, umri miaka 48, manake tayari sasa chama hiki kimeshakuwa tayari kina mizizi, kimeshajiimarisha mahala pote ndani ya nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tunapokwenda kuadhimisha ni kama kumbukizi ya uzao wa chama hiki cha Mapinduzi. Na wakati mwingine wengine huweza kuuliza kwa nini kiwe Chama cha Mapinduzi? Ni mapinduzi ya kimaendeleo, ya kiuchumi na kisiasa pia. Hayo ndio yalikuwa yanamaanishwa mapinduzi yale kwa ajili ya kuita jina hilo la Chama cha Mapinduzi. Hapakuwa na kwenda kupindua nchi yoyote, tulikuwa tayari tuko huru nchi nzima, na wale wenzetu wa Zanzibar nao tayari walikuwa wako huru. Kwa hiyo ni mapinduzi yaliyokuwa yanatamkwa katika maeneo hayo ambayo nimetangulia kuyasema. Chama cha Mapinduzi ni chama kikuu katika vyama 17 vilivyopo ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Chama kikuu ni Chama cha Mapinduzi ambacho wakati mwingine tangu huko kilipozaliwa mwaka 1977 na wakati huo nchi hii ikiwa imepata uhuru mwaka 1961, chama hiki kimeendelea kutawala mpaka leo hii. Katika vyama vikuu vya nchi kwenye hii Afrika, ama sijakosea kwenye dunia, vimebakia 7 tu, ambavyo sasa tangu viliposhika hatamu ya kuongoza nchi zao mpaka leo havijaanguka. Wako jirani zetu wa Zambia hapa, nakumbuka kwa Dr. Kenneth Kaunda, alikuwa naye ana chama imara kweli kweli, na alikuwa rafiki mpenzi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ilifikia muda chama kile kikaanguka na wapinzani Wakashika madaraka. Jambo hili ndugu zangu la kushika madaraka moja kwa moja haliji hivi hivi. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kujipambanua, kuendelea kushughulika na kero mbalimbali za watu kinaowaongoza, hususan wale wanyonge, lakini kimeendelea wakati mwingine kutekeleza yale kinayoyaahidi. Ahadi zote zimeenda kutekelezekwa. Ndiyo maana wakati mwingine ukishindanisha na chama kingine cha siasa, chama hiki unajikuta kinakwenda kushinda kila chaguzi. Na wakati mwingine utekelezaji huu sio kwamba ni utekelezaji uliojificha. Maneno yangu yaendane na mifano hai ambayo kila mmoja wetu hana haja ya kuambiwa, kila mmoja anaona mafanikio ya chama chetu. Yako mambo mengine yamekwisha fanyika, hata wale wenzetu wa vyama vya upinzani hawana cha kusema sasa. Hawana cha kusema, mwisho wa siku wamebaki na kupiga piga tu kelele, katiba, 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 tume huru, tume huru. Hayo ndio yamesalia. Lakini kwenye swala zima la kimaendeleo, kwenye swala zima la utekelezaji wa ahadi mbalimbali, Chama cha Mapinduzi kimetekeleza kwa kishindo na kwa 100%. Na hiyo ndugu zangu ndio siri kubwa ya ushindi. Unapokwenda kutatua kero mbalimbali za wananchi unaoongoza, mwisho wa siku kero zile ambazo zilikuwa ndio shida yao kwenye mioyo yao, sasa kinabaki kitu gani wasikuchague? Hakuna swala jingine zaidi ya kuchaguliwa tu. Ndugu zangu, takwimu zinajieleza. Kwenye wilaya yetu ya Sikonge, naomba nichukue takwimu za karibuni tu mwenyekiti, kwa sababu ya muda. Tena nianzie hapa hapa kwako kwenye kata hii ya Misheni. Kuanzia mwezi wa 6 tarehe 30 ya mwaka huu uliokwisha, mwaka 2024, kata hii ya Misheni ambayo leo hii ilikuwa na sekondari moja inaitwa Kamagi, serikali ya Mama Samia, serikali ya awamu ya 6 imeleta jumla ya shilingi 603 milioni kwa ajili ya kujenga sekondari ya pili katika kata hii. Nani kama Mama Samia? Yaani unakwenda kuongezea ndani ya jambo lililokuwa tayari limetekelezeka, sasa nyongeza nyingine inakwenda kuongezwa. Kama hiyo haitoshi mwenyekiti, kwenye kata jirani hiyo hapo ya Misheni, yani ya Sikonge, tunajenga sekondari inaitwa sekondari ya kimkoa ya kiufundi, jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 600 zimeletwa, na pale kwenye kijiji cha Mlogolo ndipo sekondari inapoenda kujengwa. Nani kama Mama Samia? Nani kama Chama cha Mapinduzi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Sikonge hii, yani naomba nizungukie tu Sikonge Misheni, Sikonge Misheni, na mahala pengine nitakwenda kidogo kwa kugusagusa. Kwenye kata ile ya Sikonge, ukiacha hiyo ya Amali, iko sekondari imejengwa upande huu ilipokuwa sheli nyingine ya Yusufu. Kwanza tuliipelekea milioni 603. Leo tumeipelekea milioni 584. Sekondari ya ngapi hiyo kwenye kata moja? Ipo ya Ngulu, inaitwa Ngulu, sasa ipo inaitwa Mlogolo, na nyingine ipo inaitwa Sikonge. Tumepeleka milioni 584. Kwa malengo gani? Kwamba hizi shule zetu za kidato cha 5 na cha 6 ni chache mno kwenye wilaya yetu. Kama tutaendelea kuziongezea kidogo kidogo, mwisho wa siku shida ya watoto wetu wanaofaulu kidato cha 5 na cha 6 iweze kuondoka kwenye wilaya yetu. Tunajenga pale Sikonge sekondari, imeshaisha ile ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4, milioni 603 ilitumika, lakini tumeongeza milioni 584 kwa ajili ya maboresho ya kwenda kujenga kidato cha 5 na cha 6. Nani kama Mama Samia? Hayo yote ndugu zangu, na kwenda kuwapeleka kwenda kujua mafanikio ya Chama cha Mapinduzi toka huko kilipozaliwa mwaka 1977 mpaka leo hii. Ndugu zangu, yako mabadiliko makubwa sana. Kwenye wilaya hii hii tumegawanyika katika tarafa mbili. Tarafa ya pili ipo inaitwa Kiwele.
Kule Kiwele napo tumejenga sekondari ambayo ina kidato cha 5 na cha 6, lakini na kidato cha kwanza na cha 4, nayo inaitwa Kiwele Sekondari. Sekondari hiyo ndugu zangu imeendelea kuboreshwa. Ni juzi tu mwezi wa 6 huo huo Mama Samia ameiona akailetea jumla ya shilingi milioni 294 ili yajengwe mabweni, yaongezwe madarasa, ili wale watoto wetu wanaokwenda kusoma pale wasipate shida ya kwenda kupanga mitaani. Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, hayo ni machache miongoni mwa mengi. Hakuacha mbali idara ya afya. Kwenye kipindi hicho cha mwaka jana kuishia mwezi Septemba, mwezi wa 9, sisi kama halmashauri ya wilaya tulikuwa tumeshapokea bilioni 8 kwa ajili ya kwenda kuboresha miundombinu kwenye eneo la afya. Kama mnavyoona leo hii wilaya yenu tayari ina hospitali ya wilaya ambayo sasa huduma zake zimeshatanuka. Hata masuala ya operation pale sasa yanafanyika kwa ajili ya kumnusuru mama na mtoto kwenye kujifungua.